Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelee na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sehemu ya 39 baada ya vita vya Badr. Dada zangu katika imani, baada ya kushindwa makafiri vibaya katika vita vya Badr, walikutana viongozi wawili mjini Makka, nao ni Umair bin Wahab al-Jumhi na Safwan bin Umayya. Walikutana yani kupanga mpango wa kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Umayya huyu alikuwa ni mtu muovu sana, alikuwa akimfanyia yani vitendo vya kumuudhi, yani alikuwa akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam vitendo vya kumuudhi na kadhalika, alikuwa kadhalika akiwaudhi yani sahaba zake kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhum walipokuwa Makka. Safwan akasema, wallahi maisha hayana kheri tena baada ya watu wetu waliouliwa na kujeruhiwa. Umair ambaye kwamba alikuwa ni mwovu zaidi akasema, umesema kweli wallahi, lau kama si deni nililokuwa nalo na watoto ninawaogopea wasije kupotea, ningekwenda mpaka kwa Muhammad na kumuua, kwani nina mwanangu mateka kwao. Safwan akasema, mimi nitakulipia deni lako na wanao nitawachanganya na wangu. Umair mwovu akasema, basi usimwambie mtu yoyote na kwenda Madina kumuua Mtume Muhammad, kumuua Muhammad. Kisha Umair akatoa upanga wake na kupaka sumu, kisha yani funga yani safari ya kuelekea Madina. Alipokuwa yani panapo mlango wa msikiti wa Madina akimfunga yani farasi wake, Omar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa yani akizungumza na kundi la Waislamu juu ya mafanikio yao katika vita vya Badr. Akamuona akasema, mbwa huyu adui wa Allah hakuja isipokuwa kwa shari. Akamkamata, kisha akaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe nabii wa Allah, ewe mtume wa Allah, adui wa Allah Umair amekuja, yani amekuja na panga mkononi. Omar bin Khattab akamwambia, yani akawaambia watu wa Madina, muingizeni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tahadharini naye, kwani hana kwani ni adui yani mkubwa, tahadharini naye, na ana uovu mkubwa, tahadharini naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akiingizwa huko, Umar bin Khattab yani amemwekea upanga shingoni mwake, akamwambia, uondoe upanga, sogea karibu ewe Umair. Akasogea huku akiamkia asubuhi njema, yani akiwaamkia asubuhi njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah ametukirimu kwa maamkio yaliyo bora kuliko hivyo, ewe Umair, nayo ni salamu, maamkizi ya watu wa peponi. Kisha akamwambia, kipi kilichokuleta ewe Umair? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kipi kilichokuleta ewe Umair? Akasema, nimekuja kumkomboa mateka aliye mikononi mwenu, kwa hivyo mtendeeni vyema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, na yani huo upanga ulioficha? Akasema, Mungu aulani upanga, kwani umetuletea kheri gani?
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, niambie ukweli ewe Umair, umekuja kwa ajili gani? Akasema Umair, hakika yani hakikunileta chochote isipokuwa hilo tu na kumkomboa mwanangu mlionaye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bali ulikaa wewe na Safwan bin Umayya mkiwakumbuka waliokufa katika vita vya Badr, kisha ukasema, lau kama si deni nililokuwa nalo na watoto ninawaogopea wasije kupotea, ningekwenda mpaka kwa Muhammad na kumuua, kwani nina mwanangu mateka kwao. Na Safwan akakwambia kuwa yeye yani atayashughulikia yote hayo, deni lako na watoto wako, ikiwa utaniua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekufanya usiweze kuyatimiza. Umair akasema, nashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Allah. Tulikuwa tukikukadhibisha juu ya habari za mbinguni ulizokuwa ukituletea na wahi uliokuwa ukiteremshiwa, na jambo hili hajakuwepo mwingine isipokuwa mimi na Safwan peke yetu. Wallahi, naelewa kuwa hapana aliyekupa habari hizi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeniongoza katika Uislamu na kunifikisha hapa aliponifikisha. Kisha akaitamka shahada ya haki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mfundisheni ndugu yenu mambo ya dini yake na mfundisheni Qur'an na mwachieni huru mfungwa wake. Akarudi Maka na kuwalingania watu katika dini, na watu wengi walisilimu mikononi mwa Umair. Takomea hapo kwa leo, dada zangu katika imani. Shukran.